People, my name is Brenna Nyambeki, and we are Trapped But Thriving.
And I'm Mina Penina, aka Adulting.
So welcome to another episode of Trapped But Thriving. If you're new here, karibu sana. And to our regulars, thank you so much for the love. Thank you so much. We truly appreciate it and we don't take it for granted. So on today's episode,
We are talking about relationships.
relationships gani? See, you and I have a relationship.
Zit!
Are we talking about that?
Love, life, or whatever.
Romantic.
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 Yeah.
Tunajua kina waramba huku nje.
Ah, kwanza hii Nairobi. But hii Nairobi, hii town, kama uko na significant other na you're in a long distance relationship, make sure wewe ndio uko Nairobi. Hivyo tu. Make sure wewe ndio uko wapi? Nairobi. Watakuf.
For real.
Una imagine uko
But hata kaunti zingine we. Hey.
lakini Nairobi wewe.
Ogopa.
Watakusuagia ukose kuamini.
So, hey, aki relationship zimetuonyesha maneno ikanairo.
Ulianza kudate lini?
Kai. Kai. Si mimi nili ile serious.
Like date eh.
By the time nikiingia first year nilikuwa nishapigwa heartbreak. Just so you know. So by the time nilikuwa naingia first year hata sikuwa na akili yangu ilikuwa kwa relationships.
I wish ningefanywa hivyo.
Nilikuwa nisha, but I think pia relationship tu nilijidate, hata sitakangi kuicount. Vile
We, vile nini?
you are the wife and the husband.
Wachana na mimi. Mambo yangu ni ngumu.
That was my first relationship na ndio ikani heartbreak. But that hata wasn't, I think tu pia mimi nilikuwa I think I was young na nilikuwa najiforce because the guy was way older than me. The guy was 7 years older than me.
I dated a guy who was 10 years older than me.
How old were you then?
Sitaki kushout.
How old?
I was not old enough. But I was old enough.
No, like ulikuwa 20, 21, 22.
No, it was way before.
Way before you turn 20.
Wacheni kuniangalia hivyo.
Ona, before you turn 20 ulikuwa una date mtu alikuwa 10 years older than you.
Like my love life ilikuwa tu so crazy.
So if you were 16, the guy was 26. So 16 na 26 mnaambiana.
Si tunapendana?
Oh my God. Oh my God, Mina.
My love, tulikuwa tunapendana, si unajua?
Oh my God.
Huyu mwanaume alifaa kushikwa huyo.
Kwa nini?
Guy.
16.
Unaweza sema I have been in like 5 relationship ama 6 relationships.
Mimi. I can count my relationships. What? Oh, yeah.
Like what?
Zangu hata zijafika 6.
Mimi kwani unafikiria zangu zifika hata 3?
Zako zimefika?
My first relationship, like that was my first love, and to date, like I think I still have a, yeah, and I still have a special, like, see, like he wasn't bad, like haikukuwa mbaya, ni circumstances tu ndio zilifanya.
You still love him. We, move on. Kwenda bwana.
Mbona mjatafutana?
Ati it was, alafu it wasn't bad. Kwenda. Move on.
Ni nini?
Wewe kama ulidate tu dem hiyo time.
Mina, mbona hamjatafutana?
Kwa
New tafutana. Kwa nini?
sababu ako na family sahi.
Oh, ali. So yeah, ali move on.
Si hata mimi nilizaa.
Oh my God. Are those tears?
No.
Are those tears in your eyes?
Si hata mimi nilizaa alafu yeye akazaa.
Are those tears in your eyes? Akirudi sahi mbaya.
Ai, tuende tukienda. Tulee watoto.
So mimi acha hiyo relationship yangu ya kwanza. Like I think nilikuwa najiforce. Sasa acha nikuambie. Hiyo time nimeenda Maseno, amepigwa transfer, amepelekwa, ilikuwa wapi? Place karibu na Maseno. So I didn't know. So what happened was nilijoin club fulani inaitwa ICL. So kuna si I Choose Life.
ICL kwa wenye hatujui.
Hizi tu stories za peer educators.
Okay.
So si tumejuana hapo na boy fulani hapo nini. So before niende kampo, I used to act for some college. I won't mention the name. So I see this guy, tuko pamoja naye kwa this club. He's worn a t-shirt ya rival wa hiyo college nilikuwa. So si mimi nikaenda nikamuuliza sasa nini? Nilikuwa hiyo kole. Kaniambia, ulikuwa. Kaambia nyinyi mlikuwa tulikuwa tunachukiana na nini? So tukapiga tu mastori hapo tukajuana. That very night, Mina. Unaona hiyo day tumejuana na huyo boy leo. That very night, This guy calls me. See, mi niko Maseno. I didn't know amepigwa transfer because we are not talking. When I was going to Maseno, me, I didn't tell people I was going to Maseno, especially him. Mi sikuwa naona reason ya kumshow. Akanicall. Akauliza, "Nyambex, uko wapi?" Nikamwambia, "Si niko home." Akaniambia, "Acha uongo, Nyambex, uko wapi?" Nikamwambia, "Haya, mi niko home." Ati, "Nyambex, kwenda, si niko Maseno." Nikamwambia, "So, ni do?"
Ay, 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 ay. Mbona ulikuwa
So it turns out huyu boy nilikuwa nimeona wa hiyo kole ingine ni beshte yake. So si huyu boy ako, I think alikuwa third year, si tukiwa first year. Huyu boy amemcall. Si juu sasa huyo ex wangu, I hope unashikanisha.
Ehe, nashikanisha.
Ex wangu amepigwa transfer to some town near Maseno. Sitaki kusema juu watu watashikanisha. Then sasa beshte yake amesikia, si amemwambia yeye ninapigwa transfer nini, akamwambia, "Si basi you come hivi Maseno to chill." So wakichill, huyu beshte yake anamwambia, "Eh, hata leo nimepatana na demu wa ikole." So akamuuliza anaitwa aje nini nini, akamwambia anaitwa Brenda Nyambeki. Sasa kunicall ndo
The one and only.
So si ndo akaniambia, "Ah, mi hata niko hapa Maseno nimepatana." Akaniambia hata amekutana leo. So sikabidi tu nimwambie ukweli yenyewe niko Maseno. Ask me why I went back to my vomit. Ask me why. Ask me.
Happens to most of us.
So sisi hatukurudiana because like it wasn't official. It got to, backstreet like this, like that. But in my heart and in my mind, najiambia sisi tumerudiana. Mimi nimejiambia.
Oh.
Una get. Mistake numero uno.
Eh, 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 uh-huh.
So mi najiambia tumerudiana. So time ingine akaniambia, "Ah, hii weekend my girlfriend is coming over." Yeah. So in my head nikajuli. So unajua aliniambia hivyo, akaniambia hii weekend my girlfriend, akaniambia, "Nyambeki, si weekend tutaonana because my girlfriend is coming over."
Ah!
So in my heart I'm like, kwani what are we? Like I
I thought I was the one, man.
thought I was the one. Like, so man, I didn't even throw a fuss or a tantrum. I didn't even ask him.
Mm-hmm.
So that weekend we didn't hang out. He called me the next weekend after the girlfriend. No, the girlfriend was around for I think 2 weeks. Because the girlfriend wanted to see where the man lives now. Because the Babaz has been transferred.
Uh-huh. I met
So I think we didn't see each other the following weekends hatukuonana.
Mm-hmm.
Akanicall. I think now after the girlfriend ameenda, akanicall. Niambia, "Nyambex, rada."
Urikao.
Nikamshow, nitakushow. Hivyo ndo nilijitoa. Like nilijita tu mkutano.
Eh, congrats, ulikuwa na nguvu. Unajua inakuanga
We unajua vile ili hey, mina nilikuwa nasikia ni kama na anxiety, heart attack, pressure, sukari.
we mi kuna mtu ashainiambia ati I'm in a relation yo. Hey.
Mbona na feel like your story? Okay, sawa.
Unajua
Sijui. Uliambiwaje?
kuna chalinisha like haikukuwa me, I don't know, like unajua
What don't you know? Did they come?
in my head, 'cause tukianza kuongea, I don't have a girlfriend, he doesn't have a girlfriend, I don't have a boyfriend, we are both single.
Okay. Yeah. Ready to mingle.
Tunaongea tunaongea from asubuhi to jioni.
Mingle.
For some reason hata sijui tulikuwa tunaongea nini, but vibe tu ilikuwa ina flow. Then tume vibe nini nini, and then inafika point ananiambia tulikuwa tuna chat, then he's like, "On to other news, I have a girlfriend." Wacha nikwambie hivyo tu, but
Hivyo tu. Then what was your response?
nikamwambia, "Oh, okay, interesting."
That's nice. Oh, interesting.
Like hata si like in my kuna you can understand hiyo ushaishika simu ya your significant other alafu kapata text or something, kuna venye mtu sikia sijui roho inafanya sijui nini, sijui ni baridi, sijui ni joto,
No, like had unajua the thing inakuanga si ujiambia, "Ah, ni kitu nimezoea," but that minute you see that text, there's a way your heart behaves.
sijui heartbeat. Exactly. Alafu unatetemeka, unatetemeka, like nilikuwa natetemeka.
Hata siwezi sema beats. Oh my God.
Niko uzuri tulikuwa tuna chat after mtoi amelala, so nilikuwa like, ingekuwa sija Yani nishakula, nishaosha vyombo, kila kitu. I'm just ready to sleep. Ingekuwa sijafanya kitu. Ai. Makiu, unajua hiyo siku nilienda kulala asubuhi. Hata si kulala, yani in my like ilikuwa inanisumbua, it disturbed me. Asubuhi,
Wait, why was it disturbing you? Yet you guys were just talking, Mina.
I don't know, in my head tulikuwa cause
You guys were just talking. Oh, just okay. In our heads, a lot of things go on.
yani usai assume, just don't assume.
Ah, my goodness.
So
So ikaisha hivyo ama
hiyo siku asubuhi nikiamka ati naenda kufungua mlango. Unajua hiyo mlango ililala wazi. Hiyo mlango ililala wazi. Like I didn't lock the door.
it was that bad?
Yani ilini disorient vibaya sana.
Ilikudisorient.
Like why would you do that?
Okay, wacha nikuchekelee juu we've been through.
Like why would you do that?
Where?
Okay, ungeniambia I have a girlfriend but we are having issues right now.
Ah, ni life. No, and we've established that in our heads.
Unaona?
I think sahi place tumefika, because for me that drama, I was niliingia kampo na 18 mimi. I was 18. Hiyo time unajua, mi hiyo time I won't lie, my confidence was not, confidence nilikuwa nayo si the same yenye niko nayo sahi. So sahi me, even if like me I'd ask you right now, even before I got into a relationship, me if tunapatana na wewe tuna okay, we are just, it's casual, cool, it's casual. Ndio tusikue hapa na my feelings, then I go back to in my head. Hiyo naye nilisema sifanyi. We after hiyo alikuwa ananicall, namwambia tuta hang out tu, sijali. Next time anasikia ananiambia uko wapi, naambia niko Kisumu.
But unajua
Ni kama ati yeye, sinamwambia tu wewe kuja. Si wewe ndio umejileta, mi nilikuja na agenda yangu. Wewe unakuja kuhang out na mimi, kama mimi natoka saa 9 mimi nitatoka na siendi na wewe. So that's how nilijiambia I need to move on from this particular guy. Nikamkata. So see after that, sorry, before uendelee, after that nimekaka single for some time. I didn't date high school campus guys. There's only one guy we had a thing with in campo.
Mbona ukudate campus guys?
See, mi nilikuwa na date older guys.
Ah, wababa.
Yeah. So then I was, no, si baba, 7 years older than me. So your time after tumeachana na huyo, si nimekaa for some time. Then I think second year sasa, I'm in a relationship, but he's in Nairobi. I'm in Maseno.
Yo. Wewe ndio ulikuwa
I mean, so mimi Maseno najiambia. So no, what pushed me into this other guy wa Kampo was we had a scenario with this, now my boyfriend in Nairobi. We had a scenario. His girlfriend came to the house. So in my head najiambia, kumbe mimi nakuwa faithful Maseno na wewe una do your things, you know? You know? So I got a guy in Maseno. In Kampo, we started, I was now, but the very guy has a, not even a girlfriend. When in second year, he has a wife and a toy already.
Kwani how old was he?
Dude was only, I think, 2 years or 2 years older than me, I'm a 3. So I nilikam ku realize later, huo bibi yake anastay kwao kumbe na mtoi.
Kwa kina Charlie.
So mi day ingine alitoka. Naona call, incoming call, guess imeseviwaje? Woman.
We unajua kuna siku nilikuwa na another guy.
So mi sikushika.
Sasa unajua obviously tulikuwa tunakutana na the last call ni mimi nilikuwa nimemcall kumuuliza uko, like I can't see you.
I can't see you.
Sasa ameekelea tu simu hapo hivyo, juu alikuwa amepigiwa simu. Sasa akaekelea tu hapo, iko kwa call logs. Guess what I see? Total. Mbona unani save Total?
Wewe ndio ulikuwa umeseviwa Total.
Alafu guess nani
Yo, mi napumua.
alafu guess nani anamcall?
Wife.
M-Pesa. Men.
Mbona ulikuwa umeseviwa Total?
Ask me again.
Mbona ulikuwa umeseviwa Total?
Ask me again, oh.
Ama no, najua ulikuwa umeseviwa Total. He has a wife. So let's work on with these assumptions. He has a wife. So ukipiga Wife aone anajua ni relax, pumua, chill.
Total wanakupigia kwa nini?
Total alikuwa na gari.
Hata kama sina gari Total. Eh.
Si Total.
Mna misinterpret, labda ni my total.
Si Z.
Total eh.
Total wanampigia wamwambie either story ya gari.
But he deals with cars, so maybe that would make sense.
See, that's the thing, eh.
That would make sense to the wife.
But sasa M-Pesa, why M-Pesa?
Why would M-Pesa call you?
Mbona amesave mtu kama M-Pesa? Ama ni M-Pesa? Eh. Unajua zamani M-Pesa ulikuwa unaweza withdraw from anywhere.
Kama ako na shop ya M-Pesa ameemploy mtu.
Eh.
Hana shop ya M-Pesa from what I know.
Wow, mimi ulikuwa umesave Total.
Wacha kuinsist.
Kai.
Manze na msiniite Total.
So, skia. Mimi nimemaliza story yangu bado.
Sasa ehe, endelea.
So woman calls, I didn't pick.
Why?
He comes back.
Oh,
Young, stupid.
stupid.
Ningeshika tu. So no, but nilichukua number.
Useme hi.
Nilichukua number. I don't regret, but yeah, nilichukua the number. I'll tell you why. So he comes back, I tell him, umepigiwa na woman. Akachukua simu, akatoka tena nje kumake call. I was like, okay, cool. So si nimechukua number. So nikaisave. So nilisavingi aje hata sikumbuki. So I called this mama. I don't, you think I regret calling me? I don't regret. I called her. Nikamuuliza sasa. We spoke. We spoke by the we didn't hatukutukanana, that I can assure you. Akaniambia ye ni wife wake. They even have a mtoi wao alikuwa ni 3 years then. Tuko second year campus, kuna mtoto wako 3 years.
Eh.
Akaniambia mtoi wao ako 3 years already na ye ndio wife yake, hata ana stay home kwao. He normally sends money. So ati hata alikuwa anampigia simu.
Hiyo ujinga ndio siwezi fanya. Ati naenda kuishi kwenu. Hai.
Ati alikuwa anampigia simu amwambie anahitaji do fulani. So akaniuliza, no, you know you're having that conversation, but nilikuwa tunajiambia, oh my God, oh my God. So ameniambia, akaniambia, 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 hey, akaniuliza, aki alikuwa so soft spoken by the way. Akaniuliza na wewe, nikamwambia mimi niliambiwa mi ndio girlfriend.
Uliambiwa.
So nikamwambia, mi najua mi ndio girlfriend. So hata nikamwambia hata vile amekucall hivyo venye amekucall, vile umemcall back hajashika, akakucall back tuko naye ni vile alitoka nje. So I called her I think the next day. Wacha now the mama opens up and tells me sijui anamtesa, sijui anakuanga na wasichana.
Oh my God.
So sijui kama alikuwa anafanya hivyo kama ndo anitoe.
Ndio eh.
Then sasa pali aliniangusha, akaenda akaambia jamaa, aki nilikasirika. Aliambia the guy ati Brenda, someone called Brenda called me.
Oh God. Si hata ungemwambia jina yako.
Hata sikumbuki kama nilimwambia jina yangu, sikumbuki, ilikuwa kitambo. So mimi si nishapanga vile naachana na huyu jamaa sasa.
Ungemwambia jina ingine.
So on, I think on, sikumbuki the exact day, nikajiambia naenda kuchukua nguo zangu. I didn't tell the guy I'm leaving you. And mi hata sikuambia jamaa ati nimefind out a few clothes.
Oh, nguo zako zilikuwa kwake?
Si ati kumove in, ile unachanga nguo, top, dress hivyo.
Siwezi wacha. Ndio hiyo.
Nitakwambia hata mi kwa nini niliwacha kuacha. Tuwekapitia. So akania, so mi sikumwambia hii story yote imehappen ya mi kucall wife yake, mi sikumshow. Mi sijaongea na tuna behave. So hiyo day nimeendea nguo zangu, wacha akwe ajam ati mbona namwacha, ati naenda wapi, we ati hadi anataka ku akime ati anataka kuwasha nini achome nyumba. Nilimwambia choma baba, hii si nyumba yako. Then I called a guy. He didn't like that guy that I called. He's never liked him. Alikuwa anasemanga huyo jamaa ananikatia. So nika call huyo jamaa nikamwambia niko kwa so and so and he's planning to do this and this. If you can come or if you can send people wanikujie, sawa.
Na alikuwa wapi ukimake call?
Ai. Si up tuko naye hapo, like sasa sijui, alikuwa tu ana pretend amejam. Oh, now you're calling people. Well, he was too dramatic for nothing. The next 10 minutes my friends were there at the doors like, we unijui.
Unijui. Mimi ni yule msee.
So hivyo ndo nilijitoa. So later he was asking me ati kwani what was wrong. Kaambia unaniulizaje what's wrong? Like, are you okay? Uko na bibi na mtoto. Unajua ungekam uniambie, Brenda, I have a wife and a toi. If you and I, hey, msini judge.
Like if you and I can just have something casual, it's fine. But not later finding out uko na bibi na a whole family. Alafu unajua time nishameet hadi brothers zake, then ako hapo unajua mambo vile usema, huyu ndio mama.
Eh, huyu ndio mama. Mimi wacha nikwambie kwanza, sipendi ati mabeshte za cha, siwapendi, siwezi, yani tusikuwe hata na hiyo ati hata msikuje kwangu kula, kwendeni huko mkule huko.
Pupu, wasamee, wasamee. Kai, wasamee.
Mnakuja kwa yani ati oh nawapikia sijui, na kumbe mnajua huyu mjamaa na dem mwingine.
Ako na wasamee.
Na
Ni wako hivyo, wasamee.
like simuache hata yani
Relax.
Mabeste wa chali yako si mabeste zako.
But it's true.
it's true but
Hata we mabeshte zako si mabeshte wa chali yako. Huh? Eh. Your friends are your friends.
lakini msijibebe ati mnakuja kwangu ati sijui mnakuja, msikuje.
His friends are
Tutakuja.
watakuja. Kwanza mkisha wanaku eh.
Mnakuja kudu mkabeshteiane huko nje.
Yeah.
Ndio maana
Sasa si nikatoka huyo. Sasa niko na wa Nairobi. Nairobi pia inaniramba. Na juu girlfriend, ex girlfriend yake haja move on, anakuja kwa nyumba.
mi nachukianga sasa hizo ujinga.
But mi nilikuwa surprised, why was she aliambiwa niko around akakuja. Imagine. Awa mama mboga alimcall akamwambia, ako. We later found out that, but hiyo hata iku work out hiyo tuliachana tu amicably.
Ameka.
Yeah, hiyo tuliambiana, you know what? Plus he didn't like the fact that I used to party sana. So nikamwambia, boss, mi place niko sahi, sherehe ndio mimi.
Na wewe ni sherehe.
Na mimi ni sherehe, so ni sawa. So hiyo tuliachana tu. We are good friends, really good. So like, okay, let me not say good friends that we know, but if I want some, I know that he can help me with something, I'll ask him. So like ati hata we meet or hang out.
Me there's this guy alianza tu kuni
Breathe.
Maji.
Producer, maji, maji.
Ule wa Total. Unajua huyo alikukatisha. Ule wa Total.
huyo wa Total sikumuuliza hata sikufanya.
Ukimuuliza.
Huyo ni mwingine, huyo wachana tu na story yake huyo. So there's this guy. Tulipatana wapi? Oh, tulipatana, nikisema mahali tulipatana atajua ni yeye. Hata iona.
Usiseme. Change. Usiseme hata iona we. We. Protect your brand by all means. So change to you met.
So there's this guy I met him through a friend.
Yeah, you met.
So alikuwa anatuona mara kadhaa na a friend of mine. So there's this day nilikuwa solo. So nikamuona baadaye nikalenga. Unaona, juu si beshte yangu. So nikalenga nikajidai, yo, you know, me I don't know you. So hata tutaanza kuongea nini? So mi nikitembea mi huweka earphones.
Tabia mbaya sana.
Mi napenda ndio wale
Tuendelee.
mtu unaniongelesha
Hizo zina boostingi esteem ama confidence.
nini? Mtu anakaa sijui aje aje.
At least anakuwa mtu anakaa kazi aje, at least anajua huyu ni peng ameweza.
Mungu hapana. Mtu ana
Mi kwanza najibunge. Poa mambo.
kuna wale wenye usipowajibu
Ah, una
wanakutusi, wanakuanika hapo proper. Anywho, so this guy we met through so hiyo siku nilikuwa natembea tu, so niko yeah, najua tu huyu chali anataka kuniongelesha, but then najaribu kulenga. He, ye ni nani? Excuse me, I think I know you bwana. Hata mi nakujua. Like, nakulenga tu.
ulikuwa unamjua? Oh.
Si nilikuwa namjua ni beshte ya beshte yangu.
Oh, ni beshte ya beshte yako.
But sasa nilikuwa namlenga. So tuka nini? Tuka exchange numbers. Tukaanza tu kuongea nini nini. Then things moved like fast, ama ni ilikuwa tu pace yake.
In your head ama oh, you know in our heads.
Hapana, ilikuwa tu na pace yake. So like this guy, he used to come to my nilikuwa naishi kwa wazazi. So alikuwa anakuja every single day akitoka kazi.
Kwa wazazi.
Si anakuja na park hapo kwa gate yetu.
Unaingia gari.
Tunapiga story hapo kwa gari for like an hour or two.
Hii time wazazi wako wako wapi? Kwa nyumba.
Si kwa nyumba.
Hey. Hey. Mbona sina wazazi? Sikuwa na wazazi. Mama yangu hakuwa kama wako.
So the guy comes, he parks outside ama anapark somewhere, just see hapo tu kwa gate, because budangu angekuja sasa angeingia aje na amepaka hapo.
Angeingia aje? Eh.
So tunakaa tunaongea, we catch up nini nini. So we became friends over time nini nini, kuongea daily. He used to come daily.
Excuse me. So he finds out I have a child. Excuse me. Ako like, ulianza hii mambo mapema nini nini? Nikamwambia,
He asked that.
Eh.
Na bado ukaendelea kumuongelesha.
So like it was
I don't know. Ama he meant it in a light.
On a light note.
Or it was on a light note. Oh, okay, sir.
Eh. So tukaendelea tu kuongea, tukakuwa friends nini nini, alikuwa ananiuliza mtoi ako aje, blah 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 and all that. So tukaendelea tu kuongea, then ikafika point like things got
Intense.
nikajua ah.
Is the one.
Eh.
Oh my God. Okay, in your head.
Achana nayo. Wacha kuinsist. Wacha kuinsist hapo.
In your head you knew he was the one.
But he didn't like ask me like, will you be my girlfriend? But unajua nililenga cause
Mina, Mina, we've established it in your head. Moving on swiftly.
wacha kuinsist, ni juu hata ninge pull back bado ange come harder.
Where?
So nikasema, ah, wacha tuende basi tusonge nayo.
Hey, hey. Uh-huh.
Venye niliamua tusonge nayo, my friend.
In your head. Sorry.
So akaanza tu ku pull back. What made him pull back? He's the guy I was telling you about mwenye alikuwa like, you know, he's made it. Ni hao wachali mwenye they're in their 30s, the early 30s, 30, 31 hapo. He's made it, biashara yake ina peak, career yake imepeak, amenunua kagari kadogo, sasa anaona, yo, you know what? Yo. So, ako like, you know, in your late 20s, your career should be at the peak, sijui nini nini, unafaa kwa, like, you know what you want with your life, you're doing, you're acing. Nikabaki. So, he'd be like, ati, did you, hiyo time nilikuwa, unajua kuna time nilikuwa nime withdraw from church. So, tukachanga tu kuongea. Then, wakaenda, walikuwa na some bash wameenda na ule beshte yetu sasa, the mutual friend.
Oh, uh-huh.
So, beshte yangu alikuwa anatoka kutoka kwangu actually, cause alikuwa anaishi far away na hiyo bash ilikuwa around where I live. Not around, but ilikuwa hii side ya where I live. So, beshte yangu akakam kwangu, tukachill nini nini mpaka juu bash ilikuwa usiku.
Usiku, eh.
So, si akaenda. So, kulikuwa na, so huyu beshte yangu pia chali, beshte ya huyo sasa chali pia walikuwa tu na the same same ni fling ama ni whatever.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So akacall huyu chali akamwambia akina nani wako? Akamwambia huyu chali yako, akasema bas anataka kwenda kuona sasa.
Oh, really?
Akaniambia mimi nataka kwenda kuona huyo chali nani ex ako na nani. Akasema okay sawa, we enda utanishow, utanipigia. Akaniambia si tuende, nikamwambia zi siwezi enda. Itakaa tu so awkward. Uchali juu uchali mwenye alimuinvite alimwambia ex amekuja na manzi yake.
Manzi yake.
And I'm like,
So mi naenda kudu.
naenda kudu.
Yeah, makes sense.
Itakaa tu so awkward. So ameenda sasa, unajua sasa anani text. Ako na dem sijui anakaa sijui aje, sijui nini nini.
Aki wasichana. Oh gosh.
Manzi yake sijui nini nini. Then the guy sijui for some reason akaita tu beshte yangu kando akamwambia, you know what? So beshte yangu anamuuliza, naona uko na dem sijui huyo dem sijui alikuwa anaitwa nani. Akasema no no no, she's not my girlfriend, she's just a friend, walikuwa friends way back when, na amerudi back into the country, so they're just hanging out.
Hmm.
Beshte yangu akamuuliza, so what happened with you and Mina?
Mm-hmm.
Akasema no, we didn't like, I alifeel hatuku connect, like there's some yeah, ndiye alifeel hatuku connect, ati there are some values we don't share.
So we ndo hauku ulifeel hamku connect. Oh, alif
So beshte yangu akamuuliza, which values are these? Hamngekaa chini like mdiscuss tu muone mali mtapatana. Ati hakukuwa na Christian values.
Oh, because you had withdrawn from church for some time. We mbona uwe si Mkristo?
Ati sikuwa na mi ni Mkristo, Yesu ni Bwana.
Penda Yesu nani?
Yesu ni Bwana Bwana. But anyway, that's beside the point. So akamwambia ati there are some values that hatukushare, sijui ni nini. And I'm like, Christian values.
Christian.
That is why. Nikasema tu sawa.
So
But that's him. We mbona una feel vibaya?
but like unajua
That's him. Kama mna
cheki ni
hata mimi tuliachana na huyo the other guy because he felt like, okay, alikuwa na feel enye party life yangu ni crazy.
si unaona alikuambia?
Kwani oh, hukuambiwa?
Hakuniambia, unaenda kuambia beshte yangu.
But sisi that was not the reason for the breakup. The reason aki tulikuwa tu tunagombana ilikuwa tu issues after issues.
Ye alikuwa anaenda kuambia, like ungeniambia, unajua 'cause usha
He ghosted, he just went silent.
mtu amenyamaza tu.
Oh, ukigostiwa, ghostika.
Nilighostika.
Unaghostika mtu wangu. Mimi.
So like unajua ungekaa muniambia, unajua relationship tulikuwa tushafika a certain level. So ungekaa muniambia, you know what, tufanye hivi na hivi, hapa hatupatani, I feel like this and that, like this, so maybe tuongee tu as friends, but hii tuikatie hapa, unaona?
Oh.
You unaenda tu, unaenda silent, like you want to keep me there just in case, unaona?
Oh, in case ile ni nini like uko wewe ni fallback plan eh.
Ile ibako, like amenieka tu. Ai, so
But ni life, mtu wangu. Relationships, ah.
nafanya
But unajua now you know better because as mimi as it is right now, be okay because now I'm in a serious relationship. Mimi nilikuwa nakuuliza boss, tunasaidiana tu sawa. Because hii story ya in my head, ah, ah, sitaki tena.
Kama this other guy, unajua sijui mbona machali ushindo kusema tunasaidiana tu hiyo story ishe.
Ah, but siku hizi wanasema kwanza most men out here watakwambia tu, "Oh, I'm looking for a serious relationship."
Mi kuna nilipata mwingine, kuna mse mwingine alinitext ati you look like you can be a serious girlfriend.
Yeah.
I have a wife, but you look like you can be a serious girlfriend.
Mtu kama huyo.
I need a serious girlfriend.
Ehe. Ni mtu unajua?
Mm-mm.
Oh. So ungeuliza payment plan. Umenikumbusha.
But sasa hao wakuangi serious anyway.
Ona, maybe wewe ndio hujawai wa meet.
Ai, hapana.
Acha nikwambie, there's this other guy we dated.
What do you need a serious girlfriend for?
We had a thing, I think for some months. Niambie kwa nini nguo zangu zilikuwa zinaekwa. Unajua zile karatasi za takataka zilikuwa kwa hiyo karatasi ya takataka zilikuwa chini ya bed. Imagine. Ati akiwa baba. He had an issue with how I used to dress because I used to like short things ama revealing things. Because me, I'd wear see through. Nimevaa na a very luminous bra.
We, hapo sasa.
Alafu upsi alikuwa, acha nisiseme, alikuwa anafanya job kampuni fulani. So tulimeet event fulani yenye alikuwa one of the, wanaitwaje, one of the guys supporting the event. Hii time yote ni Maseno, yeah, kitu kama hiyo.
Sponsors.
So see, we've nini, his friend actually liked me, but I liked the guy more. I wish hata ningeenda tu na ubeshte yake.
Ona sasa.
Sasa si tumeanza thing, tumeanza ka thing. Aki alikuwa ananiharibia jina.
Aje.
Wa. Si alikuwa ananiambia tu vile ati mimi I party so much, kazi yangu tu ni kulewa. Ati msikue kama Brenda. Imagine anaambia wasichana wa, mimi niko second year, anaambia wasichana wa first year hivyo. Ati msikue kama ah, si hiyo gig tulikuwa Maseno, tukatoka Maseno tukaenda hiyo event.
Kwani alikuwa lecturer? Ah, ah.
So si amemeet watu wa Maseno. Ati msikue kama Brenda nini, anyway kina Mramba.
Ah!
Sahi kina Mramba alinicall juzi kuniambia mashida zake. Me I was like, you know what, serves you right. Zile vitu ulinifanyia. Mungu halali. Karma is a bitch. Mi nilikuja kuamini. Whatever you do, hey. Hata mimi I see it nowadays.
Itarudi.
How I treated people, like unaweza ona vile mtu anakutreat unajiambia, shit, hata mi nishaifanya kitu kama hiyo.
Yeah.
Unajiambia, yenyewe ni payback time, acha nikubali.
Kuna
So mi aliniambia hiyo story yote ati sijui the wife alienda na akasafisha nyumba. Aki I was happy. Aki asione hii video. Me, I was like, but nilimwambia, but either nilimwambia unaona hiyo kitu inakufanyikia ndo pia wewe ulinifanyia.
my God. Sorry though.
Sasa ni Mungu tu analipisha. Akaniambia, "Ah, usiseme hivyo bwana." Nikamwambia imagine, kubali tu ni time yako ya kukapitia vile nilikapitia nikiwa na wewe. So let me tell you another story of my ex. I've only been in four or five.
Huyu
Four.
me, I have been in serious relationships one, two.
Emina.
So this ex of mine, unakumbuka ile siku ulikam ukanipata, ulikuja, mlikam church na Taraji hiyo sato wenye ulikuwa unaleta na kina watoi na watoi wa bro.
Eh. Uh-huh.
So
Oh.
unakumbuka nikikushare story?
Ah ah. Udem, nakumbuka mkiongea na udem mliongea for long.
For long. So guess what?
Nilikuwa nashindwa sasa, yani nikasema tu, you know what.
Oh, you know what happened? The guy I was dating at that time alikuwa na mdate pia. So mimi story nilikuja kupewa hiyo time is ati huyo dem alipata ball. So this guy had to step up. I was like, cool, sawa, if you're stepping up ni sawa, and I don't want to come in between. What if, yeah, it may happen, it may happen. Sasa ndio alikuwa ananipea hizo story hiyo time. Ati hata yeye alifind out I'm in the picture. The same way pia mimi nilifind out she's in the picture.
Alijua uko na ball ati the oh.
Mimi sikuwa na ball.
As in ndio pia yeye alipewa like uko na ball.
Story nilipewa. So yeye alienda kuambia this guy, this guy is the guy I dated just immediately after my mom died. So this guy alikuwa anamwambia mi ni cousin yake and he needs to be there for me.
Hata mi nishaikuwa cousin.
And he needs to be there for me. Ati because he ati anafaa kusaidia na ati they're really up and down, so he needs to be there for me. Nini nini nini.
Man.
So she understanding girlfriend is like, yeah, you go be with your cousin. So mi nili find out alikam kwangu Maseno. So mi nika find out text. I saw the text. I was like, oh, you have another baby. He's like, I'm sorry, nini nini nini. Then what happened? I think the babe texted me ama. Hey, because we spoke. Nakumbuka tukiongea. I think tuliongea na udem. Kama si Instagram sijui ni wapi, sikumbuki. Aki sikumbuki. Either
Yo.
si ndo akaniambia she told me she's pregnant. But that day aliniambia she ati the pregnancy story was just
Fake. To keep the guy. Eh, kama hujai fake pregnancy ku keep a guy.
But Miss Jawai.
Hizo hujawai?
The hell mna fake pregnancies huku nje.
Eh, mi nilisemanga niko na ball, akasema ni sawa tu. Eh, yo.
Ati ni sawa tu.
Eh.
Meaning?
Si ni sawa tu, hiyo ni shauri yako kama uko na mimba.
Na ulifeel aje na ilikuwa fake?
Kama ni fake na we.
Na ilikuwa fake. So ndo tulikuwa tunapiga story hiyo siku tukikatch up, akiniambia we the things alikuwa ananiambia the things she did when she was in love.
So what?
I was like, but she went an extra mile for vitu aliniambia hata sidhani naweza sema hapa, because nilikuwa najiuliza ati the guy would, so either the guy would ask her for money to come spend it on me.
Unakula pesa ya wasichana huku nje hata wewe.
Mi sikujua. Sasa mi jamaa wangu amekuja kuniona na ako na tao tao tao. Mi nitafanyaje? Si nakula.
Mimi nishaipeana ATM yangu ikakulwe na mwanaume. Yeah. Nilikuwa na kuambia ati oh babe sina dose, sijui ah, chukua tu ATM hapo pin.
For real.
Sawa, acha nikutext pin. The next minute naona status na wasichana wengine mnakula pesa yangu. Like what do you mean?
Mi na umepeana ATM.
Si ndio?
Ebu what's
Nimelipa rent. We, shinda hapo. Nimelipa hadi rent.
Mina ni nini hujafanya?
Sijaua.
For love.
Eh, hiyo tu.
Umelipa hadi rent.
Eh, nimelipa hadi ati oh babe sijui sahii anaishi nyumba ya I guess ni 6000 afu ananiambia so hiyo nilikuwa tu nimemaliza high school so niko kwa wazazi si nani ati oh babe sina do ya rent nimebakisha like 5000 ndio nijaze do ya rent.
Na wewe?
Mimi nani namtumia hiyo 5K na rent yake ni 5K ama sijui ni 6K. Oh babe sijui tunaenda sijui wapi sijui kama unaweza come sijui mimi nani nani anafanya shopping nampelekea sasa not
Mi naweza kakwambia the craziest thing I've done for love is calling the other woman.
Sijapata dem kama huyu.
maybe the stupidest things I've done for love.
Ebu tu uko vipindi.
So there's this guy, I won't say ni mgani, tulikuwa like this, I was in this relationship and I felt like it was 30 years of a relationship, of which tulidate for ni 3 ama in 2 years, I don't know.
3 years.
So this guy, 6 months into the relationship, nika find out kumbe ako na dem.
Na ningeenda kwake, ningepata oh, tu bra, tu suruali, sijui tu tops tu. Kazini yangu ishi hapa na mimi. Kazini yangu sijui amekuja sijui Nairobi cause sijui nini nini, wamekosana sijui na madhake. So lazima kazini yake.
But nikuulize, kwani hata wewe, mimi nikienda kwa cousin zangu maboy, siachangi tu bra hapo?
Si anaishi kwao, si huku.
Si
Si amekuja kuhauziwa na kazini yake. Oh, sijui babe ati leo hatujalipwa bado na kazini yangu sijui nini nini, hata hatuna food. Mimi nani ngiri mbili.
M-Pesa.
Kuleni haki, msilale njaa.
You know you're my everything.
Unalisha familia.
My love.
Nalisha watu wawi like another relationship.
Unalisha bibi na bwana.
Na nilikuwa namfanyia hadi shop. Nikienda kwake by the way, nilikuwa naenda kama nimefanya shopping, napitia Naivas.
Mimi ulikuwa na do.
Manze nilikuwa na kitambo nilikuwa na do by the way.
Sasa ukikumbuka unatamani.
Mi hata cousins zangu wanaweza mi nilikuwa like, mbona unaokoa jahazi? Mbona unako how do you do that?
Saa hii wewe ndio master.
Kwa manze yokoa jahazi.
Master.
Hey.
Me the craziest thing I can say for sure.
Nilikuwa na yani nilikuwa na hadi mapenzi ni kitu mbaya.
Mimi umelipiana rent.
Imagine rent.
Rent. Wow.
But haikuwa do mob, si ilikuwa 5,000.
Where your time 5,000 was a lot of money sign, but still umelipiana rent.
It was a lot of money by then.
Me the craziest thing I've done for love ni calling the other woman na maybe kufua.
Imagine. But hata mi nilifua.
Na I don't do that anymore.
But the other woman nili call, nishai call.
What?
But udem once
But mimi calling the other woman haikuangi ati hey, why no, mimi natakanga tukuwe na relationship poa tujue.
hata mi nishai mi
But the people you call don't see that.
sasa
You women can do better out here.
unchiki udem mwenye we were in a relationship together.
Oh yeah,
Tulikuwa relationship moja.
mlikuwa kwa relationship moja eh.
So there's this time, unajua it was 6 months into the relationship.
Ndio uka find out you have a co-wife.
So unajua by then alikuwa anani DM Facebook.
Huo dem.
Na mi sikuwa naona cause hakukuwa anani nini anani So bado niko na hizo texts hadi leo and it was 2016 ama sijui.
Alikuwa anaku-DM aje? Alikuwa anakutusi. Oh. Alikuwa anakutusi. Wewe unafanya nini na bwana?
You motherfucker, sijui blackie, sijui. Na imagine complexion yangu na yake ni the same. Oh blackie, wachana na ati saa hiyo juu nimemaliza, ndio nilikuwa nimemaliza high school. Ati ebu hustle kwanza ndio ujue. Saa hiyo nawalipia rent.
Oh, hiyo ndo si ungemwambia excuse me nakulipia rent.
Mimi mwenye sina
Huku unajua lakini.
sikuwa najua. So
Eh, Mina umelipa, unajua me I'm still hapo.
wacha relax, pumua tu.
Umelipa rent.
So udem hiyo siku ndio naenda sasa ku apply sijui kusubmit hizo documents KU. Then napigiwa simu. Motherfucker, sijui achana na chali yangu sijui. I'm like, chali yako mgani? Ati si ukuje, kuja uone, kuja kuambia mimi
Hata huko sure ni chali mgani.
mpaka nabaki. Alafu ni wale mademu wa, sorry to say, ni wale mademu wa ghetto wenye wako na hadi hiyo
Eh, kaya hao wanaweza kurarua. Hao wanaweza ku
amenitusi proper, amezilainisha tu hivi. Sio mimi hata siwezi tusiana.
eh, ameku why wewe?
Ameninyorosha tu hivi. Yeah.
But mimi na hiyo time ukilipiana rent, ulikuwa unakaa chini unafikiri.
Kwanza chali akishakwambia I used to be a fuckboy but now I'm not. He is.
Red flag. Run.
Hey!
Run.
Murife.
Run. But si hata si tunasemanga
But what if it's true?
zamani nilikuwa mbaya, siku hizi nimetulia.
Ai. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Kwanza chali.
Si wana change.
Wana change wapi?
Wanabadilika.
Machali hawezi change. Madem ndio huweza kuchange. Chali. Once we ni nini, we ni nini.
Ni hivyo.
Make a way.
Jana niliona, si jana.
And you can't make a way.
So, huyu dem alininyorosha hiyo alinitusi.
Matusi.
Hiyo siku nilikuwa hadi nilikuwa nasikia nikaa nitagongwa na gari. Mpaka nilikuwa nasikia nirudi tu home niachane na hii whole process.
Ulifeel vibaya.
Yaani nilisikia vibaya. Tell me why tuliendelea na relationship. Kaniambia ati oh, sijui I'm struggling to get out of that relationship. Mwambie tu we ni wangu. Sasa mimi ndio niambie udem.
Sa wewe ndio uambiwe ude mwingine.
Eh? Na mimi nilimwambia.
Mi nishaambiwa I love both of you. We, usiniambie I love both of you in equal measure. We.
Lakini wanaume si mko na mambo.
Relationships. Relationships out here.
But hata mademu wako na mambo, we, mdemu anaweza kunyorosha mpaka ujue ujui.
But mi nasemanga by the time unaona dem anafanya hivyo, ah, we ndo umemfanya akaharden.
Kuna chali, lakini machali wanakuanga kuna chali mwingine like ameshinda, like kwani machali hawagetingi, like una nini? You text me on Monday, ni kureply next week on Tuesday. How get?
Cheki ana get, but in between pia kuna wengine ana text, ana try luck yake aish. Unadhani atakuwa ameweka tu hapo anangoja text ya Mina, nangoja text ya Mina z babe changa you know.
But mbona unani kila saa ati when are we grabbing coffee? When are we? I don't want to.
Exactly. Do you know how many people he's asked when are we juu ana kwanza mi I think they wana feelingi poa ukiwa mgumu, ukiwa hard to get.
Na si aende nao achane na mimi.
Yani sijui kama it turns them on, I don't know.
Ebu
Because we unasema nini? Unaweza jibu hata mtu a month later. Tena atakutext, "Hey beautiful, hey beautiful,
what?
hey beautiful."
Beautiful.
Wanajuanga kitu wanadu Mina. So ile siku tu utajipa ndo atasema anaweza atakupata tu
Utanipata nga. Ndakujibu tu hivyo. Haezi ule hata siwezi risk kuonekana na yeye.
na yeye.
Ile kwanza hizo viatu no.
Akimi, there's a guy who made me not go out on my birthday. Huyo mwenye alieka nguo zangu kwa paper bag akafunga akaweka nyasi, chini ya bedi inaitwa nyasini, sijui.
Mimi nishai, unajua
Ali saa hii time niko kampo bado.
Kiswahili ni ngumu.
My birthday, my friends tushapanga vile tunaenda out because it's my birthday. So tunaenda kujibamba. Hey, wacha aniulize uko, naambia. So tulikuwa tumeenda hiyo place ilikuwa inaitwa Kisumu, ilikuwa inaitwa Dunga Beach. Ah, ah. Oh, excuse me. Inaitwa hii ya Hippo. Kuna Hippo Point Kisumu, Zebi.
I think so.
Eh, kuna place kama hiyo ya mahipo Kisumu.
Unajua mi Kisumu napitanga tu shup shup.
Oh, so tulikuwa tumeenda picnic for the day and then usiku tulikuwa tuende out. So tukikotoka Hippo akanicall. Juu alikuwa anajua natoka jioni. Kwanza nikamwambia hata ndo tunatoka Hippo, tunaenda tu kwa mabeshte zangu tuoge and then tutafute supper tuende out. Hey, wacha tuniambiwe nimemiss matoke, so kuja unipikie. Ukiwahi sikia mtu ananiita Peng, Lusa mbili uniita matoke to date. Ukisikia tu Lusa mbili ananiita matoke, jua tu ni juu story.
Oh no.
Niambia nimemiss matoke na nyama, so unipikie, kama unipikie. So me in my head I'm like, ah, sinapika tu alafu niishie. So nikamwambia mabishi zangu na kama acha nifike hivi narudi.
Yaani ukajitolea.
Mina. Yani hiyo kitu uniuma.
Matoke ukaenda ukapili hivi ukashikwa na hiyo gum.
Imagine. So si nimepaka mafuta hivi mwanamke bomba.
Hata kama ukapili hivi.
Nimepika matoke na nyama na to some greens. So mi najua, ah, si nimemaliza nichomoke. Ati unaenda? I'm like, what do you mean naenda? Si mi naenda out na mabeshte zangu. Ati ai, si tu chill tu.
Married.
Na hivyo tu ndo sikuenda out. Nilikuwa nimejam.
Na mbona si ungetoka tu, si kwa bwanako?
Exactly, hata mimi sijui mbona sikutoka. Usiniulize mbona sikutoka, but sikutoka. Sikutoka. Aki mabeshte zangu nawaambia tu akileo poleni, kuna kitu imehappen.
But anyway,
Hata mimi ukiniuliza, like I had the freedom to just kumwambia kwenda, mi naenda.
Kuna siku niki that guy tulikuwa tukiwa naye kwa hao, nilikuwa nimeona amepost dem fulani na huyu dem alikuwa na something. So nikaamua, you know what, leo utajua mimi ni nani. So I had some friends ni wako entertainment industry, so walikuwa naishi around. So nikamwambia tu, yo, you know what, where are you, what are you doing? Akaniambia, ah, mi niko, you can just come. Na unajua ilikuwa saa ngapi? Saa 4 usiku. Nikavaa jeans very fast na jako nimetoka. Akaniuliza unaenda? Nafika hapa chini na come.
Na jeans na jako.
Na viatu.
Na
Ha? Nikaenda. Sisi ni akina nani? Road trip. Sha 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 usiku. Unajua nilikuwa narudi saa ngapi? 4 AM. Unajua nilifanya nini? Sasa ati naingia kwa hao, ati ulikuwa wapi? Naambia si nilikuwa tu pale kwa field. Ukiduna nani? Ati sijui nilikuja na Wochi, tumekutafuta tumekukosa. Nikamwambia But alafu nikaeka simu flight mode. Nikajua wewe utani
Utajua ujui. Si ndio nakwambia ukiona dem anafanya vitu huku nje, we jua amekapitia.
Nikarudi ati na umeweka simu flight mode sijui, nikamwambia simu ilizima. Unajua nikafanya nini? Nikaingia kwa bafu nikaoga. Wanaume wanachukia ati umetoka nje unarudi alafu unaingia kwa bafu unaoga.
Hiyo kitu iwauma. Alafu unaingia straight. Hiyo kitu iwauma.
Alafu na nikaingia kwa kitanda ati unajua ni saa ngapi?
Ulimuua, ulimmaliza hiyo day.
Si ni saa 10 ama? Na nikajifunika.
I wish ningekuwa na hizo guts hizo day.
Nikajua wewe kime unajua ile alinifanyia nini? The next day alikuja na shati iko na lipstick. Ati mimi ndio sasa nioshe. Hey, we! Ile relationship ilikuwa 30 years.
Si mlikuwa na drama. Ukaosha.
Niliosha, niliosha. Ati sijui alikuwa amelala sijui bash gani.
Unaona hata mimi ukiniuliza mbona sikutoka, the same thing, mbona uliosha shati iko na lipstick? Kwanza naweza ihang hapo kwa ukuta. Exhibit. Mark this as exhibit A.
Yaani by the way, unajua kuishi
But sahi unajua place tumefika, there are some things you do. You like you wouldn't do because unajua I'm older, I know better. I wouldn't say we're kidogo wiser.
Kwanza kuna chali mwingine sijui tuliishi naye ama sijui nini ilifanyika. Unajua nasema hivyo ndio mtu asiget who I'm talking about. Hata wewe huta get who. So there's this guy tulikuwa pamoja, like it was so stupid. Like him.
Stupid of you, him. Why? What did he do?
So this guy tunaishi na yeye. Then for some reason sijui alikuwa amenioa ama sijui. So tumeishi pamoja.
So mnaishi pamoja aje?
Ah, msinichekele. So this guy so mi ndio nafua nguo. Nafuanga nguo. Siku ingine sijui nini kamfanya kasoak boxer zake hapo.
Ukaosha.
Nikaosha.
Oh, wow.
Sasa venye niliosha namuuliza mbona boxer yako iko na poop? Ah, namuuliza hiyo ni nini kwa boxer? Si ni pupu, kwani ni nini? Hey! Tell me why I washed. Relationships is
Kai, aki, I think tumemaliza hii episode. What? What?
Unasema hapa ingine.
Aki mina, it's a wrap. Oh my God. Guys, subscribe. Ilikuwa pupu, ukweli.
It's shit, man. It's shit.
Nakwambia hivyo unataka it's shit.
It's a wrap, guys. Subscribe. We?
Tumemaliza.
He, enyewe tumekapitia huku nje. We?
Hujaienda kwa mtu alafu anakwambia you know what, umetoa viatu alafu anakwambia ingia na viatu, ingia na
Usiache evidence hapo nje.
girlfriend yake anaweza kuja.
Apiti. Sasa na akikuja ingie kwa nyumba na uko kwa nyumba ndani.
Si mlango inafungwa hadi na padlock mtu wangu.
Ondo akishika aseme oh hayuko.
Hey. Hey. Ah.
We wacha. We've seen it, we've seen it. Na bado.
Na bado ekeni zenu hapo chini tusikie.
Tusikie. It's a wrap, guys. It's a wrap. Producer, DOP, it's a wrap. It's a wrap.